Bwana, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Bongo Trendy TV? Leo ni siku nzuri kabisa, siku ya Jumapili. Ai, big shout out kwako ambaye tayari umekwisha kusubscribe channel yetu ya Bongo Trendy TV, na kama bado sio kesi mwanangu, unaweza kusubscribe right now ili uweze kuwa kwanza kupata exclusive interviews. Ai, bana, leo niko mitaa fulani hivi ya Tabata Segerea. Ai, nimekuja kupiga story na mwana ambaye anafanya muziki wa Bongo Flava na vile vile kuna mambo mengi hapa amejitokeza, nani anahusishwa kwenye hivyo vitu, au sio? Utapata kumjua ni nani. Twenzetu wanangu. Ai, twenzetu babu, twenzetu. E bwana, hapa ndo kwa mgeni wetu, au sio? Tunamsubiria atoke hapa. Usisahau kutufollow kupitia peji zetu za Facebook, Instagram na Twitter ukiandika tu Bongo Trend.
Ah, hey.
Ai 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 ai. Bana, mambo vipi kaka?
Ah, sawa, niambie.
Safi sana.
Ah, karibu.
Unawaka babu.
Ah, bwana imekuwa ghafla, karibu sana.
Asante sana bwana. Leo sisi ni wageni wako, eh?
Ya, karibu sana.
Tunaweza tukakaribia, au sio?
Naweza mkakaribia, lakini nafikiri tukikaa kidogo kwenye garden itakuwa vizuri kwa sababu hali ya hewa das, unajua saa hizi joto joto kidogo.
Ah. Kweli kabisa. Bana, kama nilivyokuambia leo tuko na mwana ambaye anafanya kazi ya muziki na vile vile kuna vitu kibao vinaendelea behind, utapata kuvijua siku ya leo, au sio? Yeye ndo mwenyeji wetu. Twenzetu. Kawaka, au sio? Au sio?
Poa,
Kidizani kama Edi amepanda hewani. Anaongea na Ebitoke. List.
niko kwenye interview na Bongo Trends hapa. Una kama?
Obi.
Haya, poa baby. Ah, okay, sawa.
Okay, kidizani kama mpaka hapo ushapata umbea tuko na nani, au sio? Bana, mambo vipi?
Poa bro.
Misha zinasemaje?
Ah, Mungu anasaidia.
Mwanangu unawaka sana.
Asante, wewe pia upendeza bro.
Ah, shukrani. Ni kawaida yako au ndo?
Ah, kawaida unajua ukishakuwa unaishi na mtu kama hivi baby nini waga asubuhi ananichagulia leo naomba uvae kitu hiki. Yeah. Kwa hiyo shout out to my girl ebitoke, yeah, kwa kunifanya nipendeze.
Okay, kwa mtu ambaye hakufahamu wewe ni nani na unajishughulisha na nini?
Mimi ni Simco na ni msanii wa Bongo Flava kutokea lebo ya Clemo Designer Music. Yeah.
Okay, raia wengi wamepata kufahamu kupitia ebitoke hivi karibuni na imekuwa ghafla sana sana. Yaani tukizungumzia sana inakuwa sana sana sana. Raia wamepata kukujua. Mpaka sasa hivi umesema ni mwanamuziki na una kazi za muziki ambazo tayari umekwisha kuzitoa. Umetoa kazi ngapi mpaka sasa hivi?
Mpaka sasa nina kazi karibu 4, lakini kwa sasa tumeanza kwa sababu nimekuwa nimesainiwa na lebo mpya ya Clemo Designer Music. Kwa hiyo ndo nimeanza kutoa kazi yangu ya kwanza chini ya usimamizi ambayo inaitwa Hello. Hiyo nyimbo inaitwa Hello. Yeah.
Ngoma iko YouTube tayari.
Yeah, nyimbo ipo YouTube. Yeah, watu wanaweza kucheki tu Simco Hello, yeah, wataikuta pale.
Okay, mapokezi kwa raia imekuwaje? Mapokezi yako yakoje na ngoma yako mpya?
Kitu ambacho nimefurahia, unajua watu wengi sana baada ya Abby mimi kuniposti, wakawa wanakuja kwenye page yangu kutaka kujua mimi nafanya kitu gani, kutaka kujua kwa nini ebitoke yuko kwenye mahusiano na mimi na nini. Kwa hiyo baada ya kuona moja ya kazi yangu hii ambayo ya muziki, wimbo wangu Hello, comment zao zimekuwa nzuri sana kwa sababu ingekuwa nyimbo mbaya mtu huyu mwanamke naye mbona kaenda kwa jamaa mwenyewe hajui kuimba hajui nini, unajua.
Yeah, sure.
Lakini nimepata comment ambazo ziko positive. Kwa hiyo ni kitu ambacho nimefurahia sana na nimetengeneza kama mashabiki wapya na mabalozi wangu wa kutangaza muziki wangu wapya.
Okay, let's talk about Bongo Flava. Muziki wa Bongo Flava umekuwa na challenges nyingi sana. Na kabla ya kukutana na ebitoke ulikuwa bado unaimba na kuna ngoma ambazo ulikuwa umeshaziachia.
Ya kabla.
Challenges ilikuwaje?
Challenges zilikuwa nyingi kidogo. Unajua kipindi ambacho nilikuwa natoa nyimbo before hii ya Hello, nilikuwa najisimamia mwenyewe, kwa hiyo mambo mengi nilikuwa nakwama kwenye promotion na vitu vingine. Kwa hiyo ni challenge kubwa sana ambazo nilikuwa nakutana nazo za kifedha. Yeah.
Okay, ebitoke ana brand kubwa sana, jina lake ni kubwa sana, kila mtu anamfahamu ebitoke, na kwa raia yote ambaye atadate na ebitoke kwa muda kama huu, kama tukimzungumzia yule alikuwa mpenzi wa ebitoke, Yusuf Mlela, wengi walisema alikuwa na slide, alikuwa anatembelea nyota ya ebitoke. Hii kwako imekaaje?
Before mimi.
Sijaanza mahusiano na Ebi, mimi nilikuwa rafiki na kaka yake Kitenge. Kwa hiyo wakati tuna mambo yote yanatokea na vitu vingine mpaka wanafikia mbali zaidi kuongelea mambo mengi ya ndani, siri za ndani. Ndio mimi nikapata moyo wa kusema kwa nini sasa nisikae chini na kumchukua Ebi kama mtu wake wa karibu, kujaribu kumshauri na kumweka sawa ili haya mambo kidogo yapungue. Kwa hiyo nilimchukua Ebi tukaenda Zanzibar tukakaa. So baada ya kumfariji na yeye mwenyewe akaona, mimi nahisi kama wewe ni mtu sahihi sana kuwa na mimi kwenye maisha yangu, kwa sababu ni mtu ambaye umejaribu kunifuta lile chozi ambalo limefanywa na mwanamume mwingine, mwanamume ambaye anijali na nini na vitu vingi sana kanifanyia. Kwa hiyo akaona, so tukaanza mahusiano.
Okay, umemzungumzia Kitenge. Kitenge kwa jinsi ambavyo umemzungumzia inaonyesha Kitenge ndio mtu ambaye alikubeba wewe ukajuana na Ebitoke, na tunaweza tukasema yeye ndo alikupigia pande. Hii imekaaje? Kuna ukweli hapo mzee baba?
Alafu kweli, kiukweli, kusema pande siwezi kunini, bali ni mimi mwenyewe ndo nilitumia fursa, kwa sababu Kitenge ni alikuwa mshikaji. Alikuwa mshikaji, lakini sasa sasa amekuwa shemeji. Unajua tumetoka kwenye ushikaji mpaka kwenye ushemeji. Kwa hiyo mengine ni mimi mwenyewe nilikuwa nafanya.
Mzee baba alikuwa anajiongeza na nini kusema hapa hapa ndo nilie ndizi nini mtoto aelewe.
Baada ya kuona mtoto kwa nini anahangaika na Ebi ni msichana mzuri, unajua ana kila sifa ya kupendwa na watu kama mimi marijali, sio kama yule mshamba aliyokuwa naye Marioo, anategemea vitu, unajua.
Sema nani mshamba?
Huyo huyo mzee.
Mshamba usi.
Unajua msichana kama Ebi anahitaji mtu ambaye anaangalia future, mtu ambaye amuelemei, mtu ambaye mnyonyi damu. Kwa hiyo sasa inapokuja swala la kwamba mwanamume anakaa ndani anategemea atumiwe, anategemea avalishwe, anategemea apikiwe, kuna stage inafika mwanamke anachoka bro. Kwa hiyo mimi Ebi aliniambia vingi sana, so nikaona da jamaa kamnyonye sana damu, unajua hatari sana ndugu yangu, sema ndio hivyo.
Sasa Ebitoke amekwambia vingi sana, mtu tuibie siri sasa. Mwana anazima kamera pale. Vitu gani vile anakuambia mtu tuviweke wazi?
Tunaambiwa bwana, mstiri mwanamume mwenzio nawe ustiriwe ahera kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo siwezi kusema.
Malipo hapa hapa duniani wewe sema tu.
Ndio kama ulivyosema malipo hapa hapa, lakini vingine hivyo tuviache bro. Yeah.
Okay, kidizani kama Ebitoke kuna moja interviews alizungumzia swala la Mlela kumvalisha, kumnunulia mavazi na vitu vingi sana ambavyo amemfanyia Mlela, na kidizani kama ile ilionyesha kwamba Mlela ni kama Mario. Hii kwako inakuwaje, unamgharamia Ebitoke baba? Au nawe una slide tu?
Mimi nilimtoa Ebitoke Dar es Salaam nikampeleka Zanzibar kwa ajili tu ya kwenda kumfariji tu akae vizuri, tukakaa kwenye hoteli nzuri na
Ha? Wazifa umetulia uongo?
nimetoa mwenyewe, na kama wewe mwenyewe umeona umekuja home na nini, na kama unavyoona watu walikuwa wanaongelea sio Ebitoke nini tu, amenicheki hapa yuko kwenye gari yake. Kwa hiyo ni vitu ambavyo tayari tumeshaanza kuviweka sawa, baadhi ya vitu ambavyo vilikuwa sio.
Okay, talking about Bongo Flava, muziki wa Bongo Flava kama nilivyosema hapo awali una changamoto nyingi sana hasa kwa upcoming artists, na kuna baadhi ya media zimekuwa zikibania kuplay ngoma za wasanii haswa upcoming artists mpaka utoe pesa na nini. Changamoto hii imesha kukuta kabla na baada ya kuwa kwenye hii lebo yako mpya?
Kabla imenikuta, siongope, japo siwezi kusema ni nani, lakini kabla ilikuwepo, na yani watu wamejiwekea kwamba msanii ni mtu ambaye anakuwa na hela. Wanashindwa kuelewa kwamba kwa mtu anayeanza inakuwa ngumu sana, kwa sababu anakuwa hajaanza kupata hela kupitia muziki wake. Unajua anahangaika kurecord studio, lakini pia anahangaika kufanya video nzuri, pia aje kuhangaika kwenye promotion. Nafikiri watu walikuwa wanahitajika sana wajaribu kuzipeleka ngoma kwa wananchi, wananchi ndio majaji kwa wasanii, kwetu sisi ambao tunaanza, kuliko wewe tu ambaye unasikia unasema hii ngoma kali sana, inaomba uingize kiasi kadhaa ili basi niweze kuipa promo, kwa sababu na uhakika unaenda kuwa msanii mkubwa. Kwa hiyo watu wawe willing, wajiachie, wajaribu kupeleka kazi za wasanii bila kuanza kwanza na chochote, lakini baadaye mambo yanakuwa mengi. Mtu anapopata kitu huwezi kunani mtu kumnyima kitu kidogo mtu ambaye amekunyanyua, unajua. Yeah, watu.
Let's talk about friends. Marafiki wamekuwa ni watu ambao kuna wale ambao wanasubiri utusue ndio waanze kutoa support. Hiyo nadhani iko kwa watu wengi sana. Kuna baadhi ya marafiki wamekuwa masnitch, hawezi kukusaidia mpaka waone ukiwa umefika kwenye level fulani. Marafiki wana hiyo, wewe umeweka kwenye kundi gani na una plan nao gani?
Au marafiki kusema kweli waga wanakuja wapya sana. Kama saizi mimi nimeanza kupata watu wengi sana ambao zamani walikuwa wanicheki. Na kwangu mimi nimewachukulia kama sio real friend kwa sababu tunakumbukana wakati wa furaha, lakini wakati wa shida na mihangaiko misoto tulikuwa tunatengana. Kwa hiyo ni jicho langu la pili ambalo linakuwaga linajaribu kuangalia who is real, who is fake. Kwa hiyo ni moja kati ya changamoto ambazo nakutana nazo niseme.
Okay. Kwa wao tunawapa block au sio?
Yeah, au tunawapa block kwanza, watulie kwanza.
Au sio?
Yeah, bro.
Okay, mahusiano yako na Ebitoke yamekuwa ya ghafla kama nilivyosema hapo awali, yamekuwa ya ghafla. Kidesign kama mwana ulikuwa umekaa kwenye mwembe hivi unasubiria dodo lianguke nini ulidake. Hii imekuwaje?
Mimi na Ebi
Au mwanangu ulikuwa kabla mlikuwa mshaanza kudate ukawa spare tire. Unajua zile mimi hata niko spare tire fresh tu. Ndio hivyo nini babu?
hapana, bali ilikuwa wakati Ebi anaanza sasa kusumbuliwa kwenye mahusiano, alikuwa anashirikisha, unajua. Kwa hiyo mimi nilikuwa najaribu kumpa baadhi ya vitu, fanya hiki, fanya hiki, fanya hiki. Kwa hiyo yeye mwenyewe alikuwa anaona kila kitu ninachomwambia kinaenda kwenye ile njia ambayo nilikuwa nimeiona. Unaona? Kwa hiyo akaona this guy, huyu ni ndo mtu ambaye sahihi sana kwangu. Huyu ndo mtu ambaye kweli, kwa sababu anajaribu kuniambia hiki lakini naona kweli. Na ujue mapenzi bwana ni kitu ambacho kiko wazi. Yaani mtu kama anabadilika kwenye mapenzi na umekaa naye muda mrefu, ni rahisi sana kumtambua. Unajua waga hajifichi, na kama mtu anamtoa nje, wanasema mapenzi ni kikohozi mzee, ukificha huwezi.
Kweli kabisa.
Kwa hiyo Ebi ilikuwa rahisi kugundua kama mpenzi wake ana vitu vingine. Kwa hiyo akaona okay, so kama yeye tayari ana mtu, kwa nini na mimi pia nisitafute mtu ambaye ni sahihi kwangu? Kwa hiyo akaona Simko yupo, na Simko ni mtu ambaye amenisaidia kwenye vingi, na kama hivyo nilivyokuambia, nilimtoa nikampeleka sehemu akazidi kuenjoy, akasahau shida zote, akarudi kwenye hali yake ya kawaida. Kwa hiyo akaona okay, so I need to be with Simko kwa sababu ni mtu ambaye ananiwezea vizuri, najua sina kitambi, sina nini, kama unavyoona, kama mshamba yule. Kwa hiyo utaangalia mwenyewe picha zake.
Mlela na kitambi. Kitambi cha nini kile cha pombe cha nini?
Mimi sielewi. Kwa hiyo sisi mzee wenye miili kama ya kwangu ndo watu ambao tunavurugu sana kwenye mambo yetu pia yale.
Utapia mlo. Lakini okay. Mmemsikia mwenyewe anachokisema Bwana Simko, shemeji wetu wa taifa. Kuna story ambazo zina trend na wewe ni mmoja wapo ambaye mtu ambaye ulithibitisha kwamba Ebitoke ana ujauzito. Kweli ile?
Ya kweli.
Okay, ni wanaume wachache sana wanakubali kulea mimba, amini mtoto ambaye sio wa kwake. Hii inajidhihirisha kwako kwa Ebitoke. Umefikiria nini mpaka kukubali ile mimba? Ni kwa sababu ya title ambayo Ebitoke anayo au ni nini ambacho kuna kitu ambacho umekitarget kwamba nikiwa na Ebitoke kuna 1 2 3 nitapata? What's up?
Kusema kweli, mimi ni mtu wa kwanza nafikiri kuambiwa baada ya kumwambia mhusika mwenyewe. Mtu wa pili ya basi ni mimi. Kwa hiyo Ebi alipokuja kwangu na kuniambia tunaanza mahusiano lakini kuna 1 2 3, nikamwambia it's okay. Unajua wanasema ukipenda boga penda na ua lake.
Penda na wala.
Kwa hiyo nikaona ni jambo la heri kwanza kuwa na mtoto, lakini pia mtoto ni kama baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu.
Yeah, sure. Kwa mwana amekataa baraka.
Sijaingilia sana kwenye mawasiliano yake na mzazi mwenzake, lakini kwangu mimi nachukulia kwamba kile ni kiumbe ambacho kesho kinaweza kubadilisha system ya maisha ya Ebitoke kikizaliwa. Kwa hiyo kila mtoto ana baraka zake. Kwa hiyo sasa nikaona mimi kwa nini sikubali kumlea? Huwezi jua akizaliwa mimi anaweza kanichukulia kama nani, unajua.
Yeah, sure.
Kwa hiyo nikaona it's okay, nikakubali. Kwa hiyo waga namsaidia pale ambapo msaada wangu unahitajika kwenye masuala ya ujauzito wake.
Bwana, big shout out sana kwake Simko kwa sababu ameonyesha kweli ana nia ya kulea kile ambacho mwenzake, mbegu ambayo mwenzake alipanda, yeye bwana anaipalilia, anaimwagilizia maji. Big shout out kwake, ni wanaume wachache sana wenye Ujasiri kama au uwezo kama huo wa kulea watoto wa wenzao, au sio? Eh bana, hiyo kiki. Unaamini kwenye kiki kwanza?
Hapana, hapana.
Unaamini kwenye kiki?
Siamini bro. Mimi naamini kwenye kufanya kazi.
Kwenye kufanya kazi.
Ya, kwa sababu kazi ndo ambazo zinamsimamisha mtu na kazi ndo ambazo zinamdondosha mtu.
Okay, nimekuuliza kuhusu kuamini kwenye kiki kwa sababu isije kafika baadaye mkaanza kutuambia mimba imeharibika na nini hizo. Raia wamechoka kiki kusema kweli. Hii inaonyesha kwamba raia wamechoka kweli sababu baadhi ya wasanii wamekuwa wakinani kiki zinakuwa kubwa sana kuliko kazi zao. Simko hii isije kawa kiki ikatoa uaminifu kwa mashabiki wako kwako na mashabiki wa Ebitoke wakasema hata kama akija kuna nini kitu chingine itakuwa ni kiki. Sio kiki. Tuthibitishie leo.
Mimba ya Ebitoke nafikiri huu ni mwezi wa pili, kama sitakuwa nimekosea, lakini mimba ni kitu ambacho hakijifichi mzee. Kwa hiyo watu waendelee kuhesabu miezi.
Okay, kwa hiyo sio kiki.
Watu waendelee kuhesabu miezi.
Msema mwezi wangapi?
Mwezi wa pili,
Yeah, mwezi.
miezi miwili.
Kwa hiyo Ebitoke anakujaga hapa nyumbani kwako nini mpaka kuchee.
Amenicheki yuko njiani, anakuja.
Ashaanza kukusumbua zile nataka udongo, nataka ubuyu, nataka sijui jasho la mbuzi.
Ebitoke bado hajaanza kunani sana kwa sababu most of the time mimi na yeye tunakuwa tunachill sana weekend. Lakini katikati hapa huwaga mtu wa kazi sana.
Okay.
Ya, anafanya sana kazi na watu watembelee kwenye peji zake za YouTube na nini, kuna vichekesho vyake vingi vinakuja. Nafikiri jana aliachia kimoja wapo ya cha kuhusiana na hali yake ambayo yuko nayo.
Tukizungumzia swala la Ebitoke na Simco ni swala ambalo limetrend sana kupitia social networks. Instagram tumeona uko sehemu fulani mnakula bata na nini. Zile gharama zote ni nani ambaye analipia? Sababu umekataa wewe sio Mario.
Zile ambazo zimeonekana tuko swimming na nini, zile tulikuwa Zanzibar sasa pale tulikuwa Zanzibar, tulikuwa Zanzibar kwenye hotel pale.
Swimming na nini, yes. Pale ni Zanzibar. Mwanangu wazi fanini fresh, kibunda kimejaa.
Bro, nasimamiwa na Clemo Designer Music. Clemo ni mfalme wa suti, anatengeneza suti na kama umeona mimi na kisibao.
Maana umewaka.
Yeah, ni mtu ambaye anavalisha wasanii wengi pia wakubwa, kina Baisa, nani, Sheta, wasanii kibao tu amewavalisha. Kwa nasimamiwa na mtu sahihi, mtu sahihi ambaye anajua kabisa msanii anatakiwa aishi kwenye mazingira mazuri, ale vizuri, yani anagharamikia vitu vingi sana kwenye maisha yake. Kwa hiyo hata hili swala lilipokuja, nikamwambia bwana nahitaji kwenda kupumzika na mtoto wangu. So mara kadhaa ukatoka, lakini unajua Ebi naye yuko vibaya.
Yes.
Ya, kwa hiyo Ebi naye akasema okay, basi kurudi nitagharamikia mimi. So
Okay, ukiwa kama shemeji wetu wa sasa hivi wa taifa, mimi director wangu Patrick amekuwa akisema hivyo. Kuna suala la msanii, sorry, sio msanii, ni suala la wapenzi baada ya kugombana na nini unaanza ku expose vile ambavyo vimetokea, vile vibaya ambavyo vimetokea wakati wako pamoja kupitia social networks. Mfano mzuri tumeona kupitia ukurasa wa Instagram wa Rayvanny jana ameposti conversation ambayo ametumiwa na aliyekuwa mama watoto wake. Swala kama hilo la wapenzi baada ya kugombana kuposti zile bad moment kupitia Instagram unalizungumziaje? Ukiwa kama naye ni mhusika na uko kwenye mahusiano sasa hivi, hatuombei mabaya, kuna leo na kesho.
kwa issue kama hiyo nafikiri ukichunguza kiundani unakuwaga sio wanaume ndo tunaoanza. Na mwanamume kama akianza basi atakuwa kama yule Mario, unajua. Kwa hiyo kama yule mshamba Mario.
Kama
Kwa hiyo kwa Vani nafikiri alianza mwanamke, kwa sababu Vani ni bro ambaye mimi pia nilikuwa namcheck, unajua kwenye tasnia ya muziki pia. Kwa hiyo msichana kama ameanza kumwaga mboga basi unamwaga ugali kidogo, kwa sababu sisi ni watu ambao tuna mashabiki pia. Kwa hiyo watu pia wanataka wasikie upande wa pili, unajua. Japo kukaa kimya ndo jibu kubwa, lakini kuna stage kama binadamu pia inabidi ujibu pia chochote, unajua. Yeah.
okay, umemzungumzia Rayvanny kwa namna moja nzuri sana ambayo umeweza kuisema. Connection yako na Rayvanny ikoje?
Hatuna mawasiliano sana, lakini mi ni mshikaji sana wa Lava Lava. Kwa hiyo kuna ukaribu kidogo, lakini sio sana. Lakini kwa Lava Lava ni mtu ambaye tumetoka hood moja, I mean mtaa mmoja nyumbani, Fanya mimi na Lava Lava ndo yani mimi ndo mtu wa kwanza na Lava Lava kuingia naye studio kufanya nyimbo pamoja mwaka 2013. Ukicheki YouTube unaikuta inaitwa Every Time hiyo nyimbo.
Inaitwa
Every Time. Ni nyimbo ambayo tulifanya, tulichanga kiasi, alitoa kiasi na mimi nikatoa, tukaenda studio tukarekod, then tukaiachia. Baadaye mimi ikabidi niendelee na masomo CBE, Lava Lava akaenda THT na mambo mengine ndio yakaanzia huko, lakini
design kama anaongea na shemeji.
Vaa miwani. Vaa miwani. Network.
Design kama network inazingua hivi, alikuwa anaongea na.